Bado iko kwa gari.
Lakini sasa hiyo wakati sababu nianze hiyo biashara, kulikuwa na mvurutano kati ya wenye insurance companies na mawakili na kukawa labda watu mawakili wanafanyia watu kazi lakini hawalipi. Kajua sasa hiyo ni gap. Mimi nitakuwa nafanya kazi na nitakuwa naitia wale watu wanafanyia kazi pesa yao ili watu wajue kama kuna firm ambayo ni reputable ni yangu. Wacha nikwambie Liz, hiyo kazi nilifanya kama miaka 5. Nikatengeneza pesa kama njugu.
Pesa. Ehe, miaka 5. Biashara kuruka.
Kazi yangu nikifanya hiyo biashara, nikifanya claim, naita watu.
Pesa nyingi ambazo
Watu walikuwa wanakuja kwa ofisi yangu mpaka na chief. Sababu wamepata barua, wanaambiwa kujeni kwa wakili Edward Muriu, pesa yenu iko tayari na pesa yenu iko namna hii. Mlipwa hivi. Walikuwa wanakuja mpaka chief kwa ofisi yangu. Na nikawa na sifa zaidi.
Pesa nyingi ambazo ulitengeza kwa wakati mmoja.
Hiyo pesa mingi, ilikuwa na pesa. Mimi sikuwa nachukua mtu moja moja. Kama ni ambulance chase, mimi nilikuwa nachukua lori na basi mzima. Nikisikia kuna basi imeanguka, kuna watu wangu kwa barabara. Naletewa watu wote. Kama ni basi na watu 60, wote wanakuja. Kwa hivyo
Ukatengeneza pesa.
nikamfanya kazi sana. Nikajimudu sana kibiashara.
Wakati huu ulikuwa umeoa?
Sikuwa nimeoa.
Ulikuwa tu bado kijana barubaru.
Kijana kibarubaru.
Ulioa lini? Manake hii biashara inakaa ingekufungia, lakini
Baada ya miaka kitu kama 5 hivi
ndio ukaamua it's time.
nikaoa my college sweetheart.
Mulikutana wapi? Ningependa kusikia hako ka story.
Mwende, anaitwa Mwende.
Oh.
Simemwona hapa ndio amepika sana.
Na ni mrembo?
Na kutoka pale pale Shimba Hills. Pale Shimba Hills. Kuliko kwao. Kwani pale kunaitwa Tiribe pale. Hapo ndiko wametoka. Lakini tukata University of Nairobi.
Mlikutana college.
Mimi nikiwa third year na alikuwa fresher. Unajua sasa third year sasa, unajua sasa ni senior.
Ukaona mtu wetu Mwende.
Kuingia kule box sasa wewe unaenda una usini yako na unaenda kama unaenda na una kifua mbele. Sasa wewe lazima uheshimike.